Wetu katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunakupa sifa na shukurani kwa kutupa fursa kuwa kwa uwepo wako ili tukusikie ukinena nasi. Nitumie tu kama chombo mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amina. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Je, hamjambo? Ninamshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuwa nanyi siku ya leo. Sana nimetaka nimshukuru President wa SSA ninayemwita baba katika imani na huduma. Nilikuwa mdogo sana akihubiri habari njema, tumeokoka, tumelelewa nao. Hawa ni wababa wenye wametulea na tunafuata nyao zao. Kwa neema ya kuwa hapa, kwa hivi Mungu ana neno kwako na hili neno tutaligawanya pamoja. Nitasii msomaji mzuri wa Kiswahili atanisaidia kusoma kwa sababu nina Biblia ya lugha nyingine. Kwa hivi mwenye ana Biblia ya Kiswahili naomba utusaidie kwa usomi. Asubuhi ya leo nimetaka tusome kitabu cha Judges, ni Waamuzi. Waamuzi sura ya 4 shairi la kwanza kuendelea mpaka ile ya 15. Pale mahali tutakapojifunza neno la Mungu pamoja. Ameniletea Biblia, nashukuru. Kwa hivi acha nisome mwenyewe. Kitabu ni cha Waamuzi sura ya 4 shairi la kwanza kufika ile ya 15. Kama mmepata, naomba tusome pamoja. Wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana wakati Ehudu alipokwisha kufa. Bwana akawauza kwa mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala kwa Hazori na jemadari ya jeshi lake Sisera aliyekaa kwa Haroseti wa mataifa. Wana wa Israeli wakalia mbele ya Bwana kwa kuwa alikuwa na magari 900 ya chuma. Akatesa wana wa Israeli kwa nguvu kwa muda wa miaka 20. Debora nabii mke, mwanamke wa Lapidoti, yeye alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa wakati ule. Akakaa chini ya mti wa mitende wa Debora katikati ya Rama na Beteli katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakapanda kwake awahukumu. Akatuma akaita Baraka mwana wa Abinoamu toka Kedeshi Naftali, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli hakukuagiza akisema, kwenda na kusanya kwa kilima Tabori na chukua pamoja nawe watu 10,000 wa wana wa Naftali na wa wana wa Zebuloni, nami nitakokota kwako kwa mto wa Kisioni Sisera jemadari la jeshi ya Yabini pamoja na magari yake na watu wake wengi, na nitamutia kwa mkono wako. Baraka akamwambia, kama hutakwenda pamoja nami nitakwenda, lakini kama hutakwenda pamoja nami sitakwenda. Akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayokwenda haitakuwa kwa utukufu wako, maana Bwana atauza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akaondoka akakwenda pamoja na Baraka kwa Kedeshi. Baraka akaita Zebuloni na Naftali kwa Kedeshi, akapanda pamoja na watu 10,000 wakimfuata. Debora akapanda pamoja naye. Tusimamie pale kwa wakati huu. Haleluya. Wapendwa, nimesikia nyimbo zote mnazoimba ni nyimbo zinazogusia na kuzungumzia maneno ya taabu na shida na mateso tunayoyapitia. Na ni kweli, nchi imepitia shida na mateso, muji unapitia shida na mateso. Na tunapofikiria maneno yanayopitika, mara nyingi Mioyo yetu inavunjika, roho zetu zinalia na tunakosa tufanye nini. Ndiposa Bwana leo asubuhi anakutumia neno, neno litakalo kutia moyo na neno litakalo kuinua wewe mwenye umekaa katika mavumbi ukilia na kujililia, ili ushimame ukabiliane na maneno yanayopitika. Thème yetu asubuhi ya leo kwa Kifaransa ninaita la femme et le relèvement des défis du moment. La femme et le relèvement du défi du moment. Yaani kwa Kiswahili mwanamke anayekabiliana na changamoto za nyakati. Mwanamke anayekabiliana na changamoto za nyakati. Wapendwa kina mama na wababa wachache mnaokuwa hapa asubuhi ya leo, nimetaka niwakumbushe na kuambia ya kwamba ni kweli kuna changamoto nyingi tunazopitia, na changamoto zinatoka sehemu mbalimbali. Mara nyingine tunashtuka tu zimejitokeza na hatujui tuseme nini na tufanye nini wakati zinapoinuka. Leo hii tuna changamoto za kiafya dunia mzima. Ugonjwa huu wa korona umetupiga na watu wote tumeshtuka na hatujui tuseme nini na tufanye nini. Hii ni changamoto kubwa leo. Kuna changamoto zinazoendelea pamoja na huu ugonjwa ni za kibiashara ama ya ekonomi. Leo ukiangalia ekonomi ya ulimwengu mzima imetikisika na watu wamepoteza kazi na umaskini unaanza kutukaribia. Pamoja na hii kuna changamoto za kisiasa. Ukifikiria na kufuatilia kwa karibu maneno yanayopitika katika ulimwengu leo sur le plan politique, unakuta ya kwamba tu ni msukosuko, kutokuelewana, sitofahamu, watu wanapitia maneno mengi. Na ukirudi hata kijamii, sur le plan social, leo tunakuwa na shida nyingi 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 sana. Ukienda katika familia yako unajua shida inayokuwa kule. Hata katika makanisa zetu tunajua wenyewe shida zinazoendelea. Sasa wakati kuna shida za kiafya, wakati kuna shida za kisiasa, wakati kuna shida kifamilia, wengi wetu wanajiuliza tutafanya nini? Kuna wale wenye wanachukua muda wa maombi, asante. Kuna wale wenye wanachukua tu muda ya kuongea na kuongea na kulia na kutapakanya maneno zao kwa wengine, wakifikiria wale watawasaidia, ile haijasaidia. Wengine wanajiplendre tangu asubuhi mpaka jioni, nilizaa watoto hawanijali, mume wangu hafanyi hiki na kile, pastor wangu hakuje kuniona, sijui nini na nini na nini. Wanazungumza, lakini je, suluhisho inapatikana? Hakuna suluhisho. Wakati unapoongea tu, wakati unaposimanga tu, wakati unaposhitaki tu, wakati unapotupilia wengine maneno ya kwako, iwe ya watoto wako, iwe ya mume wako, iwe ya kazi yako, nikwambie hautapata suluhisho. Ndiyo maana leo kupitia huyu dada Debora, nimetaka wewe na mimi tujifunze maneno matatu makubwa yatakayokusaidia kuinuka. Hapa mahali tumesoma ni taifa kama sisi Wakongomani, taifa la Israeli, taifa la Israeli chaguliwa la Bwana, lakini linamtupilia Bwana. Lilipomtupilia Bwana, sasa na Bwana naye akawatupilia. Alipowatupilia katika hiki kitabu cha Waamuzi, utakuta ya kwamba mara tena na mara tena hili taifa lilikuwa likiachilia Bwana, kisha kumwachilia Bwana wanaenda katika mateso, kisha mateso wanamlilia Bwana na kumrudilia Bwana, na Bwana tena anawatumia wokovu kupitia mtu mwenye alikuwa anaitwa mara nyingi mwamuzi ama kiongozi. Mara hii kiongozi wao amefariki, aliitwa Ehudi. Ehudi kisha kufa, wakamwacha tena Mungu, wakaenda katika tabia zao za kawaida za kuishi katika hali ya dhambi na uasi. Basi Mungu akainua mfalme mwenye anaitwa kwa jina ya Yabini, yeye aliyekuwa mfalme wa Wakanani, aliyekuja sasa na kuwanyanyasa na kuwasumbua muda wa miaka 20. Walifanya hivi, wakatoa jasho, wakalia. Walipoona ya kwamba maneno yamekuwa magumu zaidi, wakamrudilia Mungu, wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, ndipo sasa hizi Mungu atainua mwanamke, si mwanaume. Anainua mwanamke kwa sababu wanaume wote wamefichama, wamekataa uongozi. Sasa huu mama anainuka, jina lake Debora.
Debora anasimama na anasema, basi nitasimama na kuinua na kuongoza taifa langu na kuliokoa toka hali ya mateso na ukongwa wa huu mfalme Yabini. Yabini alikuwa na nguvu, alikuwa na jeshi kubwa, lakini Debora hakuogopa lile jeshi, hakuogopa char de combat zenye alikuwa nazo, 900 char de combat. Debora akasema, tampi, nitasimama. Ndiposa atainua na kuita kijana mwingine shujaa, jina lake Baraka. Akasema, Baraka, Bwana amekuchagua, mimi na wewe tuende na kuokoa taifa hili. Baraka akasema, kama ni kwenda peke yangu siendi, lakini ukikubali kuja na mimi mama, tutaenda pamoja. Na walienda na vita walipiga, na mnajua namna gani Mungu alivyookoa taifa la Israeli kupitia Debora pamoja na Baraka. Asubuhi ya leo, mama mpendwa unayekuwa hapa, nimetaka nikutie changamoto na kukwambia wokovu wa familia yako, wokovu wa jamaa yako, wokovu wa mji huu, hata wokovu wa nchi hii ni mikononi mwenu kina mama. Sasa msiwe watu wa kulia tu, muwe watu wa kuinuka. Kwa hivi jambo la kwanza lenye nimetaka nikuambie mama, kama wewe unayekuwa mama utakayekabiliana tena kukabiliana ipasavyo na changamoto za nyakati hii, jambo la kwanza inalofaa ufahamu na kuelewa sana ni kujua changamoto gani zinazokuwa mbele yako. Kujua changamoto gani zinazokuwa mbele yako. Connaître le vrai défi qui te guette. Yaani ndani ya jamaa yako, ndani ya familia yako, ndani ya huduma yako, ndani ya kanisa lako, ndani ya mji wetu, ni changamoto gani za kweli tunazokabiliana nazo? Hapa kwa shairi la kwanza tunakuta ya kwamba changamoto ya taifa la Israeli inaonekana wazi. Yaani wana wa Israeli walifanya maovu mbele ya macho ya Bwana. Na kwa sababu ya ile Bwana akafanya nini? Akawauza. Bwana akawaachilia kwa mikono ya maadui zao. Pendwa katika Kristo, lazima kila mmoja wetu tufahamu changamoto tunazokutana nazo kwetu ni gani. Kwa sababu kunapokuwa changamoto, lazima kuna changamoto zinaenda na shida na matokeo yake papo hapo. Walipomwacha Mungu, Mungu akawaacha vile vile na akawaachilia katika mikono ya mfalme anayewatawala, jina lake Yabini. Anatuacha kwa mikono ya shetani. Shetani mwenye anatutesa na magonjwa, shetani mwenye anatutesa na umaskini, shetani mwenye anatutesa na conflict, shetani mwenye anatutesa na incredulity, shetani mwenye anatutesa na watoto wetu tuliowazaa tukawaonyesha neno la Bwana wakiwa wadogo, lakini leo wamekomaa, wameenda katika njia za dunia. Yaani tunateseka kwa njia nyingi. Nchi hii kwa sababu imemwacha Mungu, Mungu naye ameachana nayo. Leo tunateseka. Tunateseka kwa mikono ya warebel, tunateseka kwa mikono ya wachinja chinja, wengine wanawaita sijui ADF, wengine wanawaita sijui majina gani kule Ituri ni CODECO. Watu tunatabika, tunateseka mpaka mtu unalia na unajiuliza Mungu uko wapi? Ni kama Mungu ameenda safari. Hajaenda safari, ni vile tu ametugeuzia mgongo, anasema mmejipiga kifua ya kwamba mnaweza, acha nione kama mnaweza na mnajiweza. Wapendwa, mara nyingi kuna maneno yanayotokea katika nyumba zetu. Leo swali nitakalo kuuliza ni nini inayokutesa na kukuweka chini? Na ni nani anayekutesa na kukuweka chini akuekraze kabisa? Taifa la Israeli ni Yabini mwenye aliwatesa kwa ule muda. Swali langu kwako, Yabini wako ni nani? Sisera anayekutiisha ni nani? Saa zingine ni mme wako mwenye anakutiisha. Saa zingine amechukua mke wa pili na ule mke wa pili ana kelele sawa za Penina. Inawezekana ni watoto wako wenye wanakusumbua. Inawezekana ni mfanyakazi wako anakusumbua. Saa zingine mdosi wako anakusumbua. Yabini wako ni nani? Na anakutesa muda gani? Na anakutesa kwa nini? Kwa hivi ukifahamu changamoto yangu ni gani, sasa utaanza kutafuta suluhisho. Haleluya. Mara nyingi tuna tabia ya kuona changamoto pengine.
Mara nyingi tuna tabia ya kuona changamoto kwa watu wengine. Kama haujajua shida zako ni gani na mwenye analeta shida ni nani, nikwambie hautapata suluhisho, kwa sababu utakuwa unapiga kando, unapiga rate na hautapata solution. Bora alijua shida yetu ni Yabini, na iliyotufikisha kwa Yabini ni makosa yetu sisi wenyewe. Mara nyingine tunataabika kwa sababu sisi wenyewe tulijitafutia shida. Ulienda kwa mganga akakupatia vitu ukakuja nayo, umeichunga, kwa mwisho haikukusaidia, unashindwa ufanye nini, haujaachana navyo, na hii bado ni shida kwako. Ama ulivitupa, lakini kontra yenye ulifanya na ule haujui ya kwamba haujaivunja. Inawezekana walikuchanja chanja, inawezekana ulifanya pact fulani bila kujua, ama ukiwa mdogo, ama inawezekana maneno mengine uliyoyafanya wakati bado we ni msichana na bado haujaolewa leo yanakufuata. Inawezekana. Ndiyo maana hautaendelea kulia, lazima ujue ya kwamba ni nini mwanzo wa changamoto za maisha yako. Shida unazo leo ulizianzisha wapi? Kuna wasichana wenye walitembea ovyo ovyo, wakakunywa madawa ovyo ovyo, leo wameolewa kwa kweli, lakini kupata mtoto ni shida. Utalia, lakini sasa je, ulitoa mimba 7, sasa unataka upate mtoto wa wapi? Mara nyingi ni maneno tunayoyaanzisha sisi wenyewe yanayotuletea taabu na shida, na mara hiyo tunakuwa na shida. Inawezekana ulikuwa na kazi lakini haukichunga vizuri, unafika retard kwa kazi, hautaki kufanya kazi vizuri, ama mtu alikuwa akikupatia biashara hautaki umulipe vizuri, leo amefunga mikono, utasema kosa ni la nani? Ni ya ule mdosi ama ni wewe mwenyewe? Yaani kama kuna changamoto, neno ninalotaka nikwambie, tafuta na kupata imeanzia wapi, kwa sababu utakapopata chanzo cha changamoto, sasa ni pale kwenye utakapoanza tafuta suluhisho. Saa zingine ni laana, ulilapizwa na mama yako na shangazi yako, ulilapizwa sijui na baba yako ama nini. Hii inaweza kuwa chanzo cha masaibu na shida unazopitia. Ni nani Yabini anayekuikalia? Ni nani anayekutiisha? Ni nani anayekufanya utetemeke, ukose amani na salama na furaha? Ni nani ule? Lazima umfahamu. Sasa ukishamfahamu, jambo la pili ninaita kwa Kifaransa se lever à l'occasion, kuinuka na kusema sitazidi kunyanyaswa, sitazidi kuenelewa, trop c'est trop, wakati umefika kwangu kufanya nini? Kuinuka toka ndani ya hali. Ukisoma shairi la 4 na kuendelea lile la 5, unasikia maneno haya yakisemeka. Debora nabii mke, mwanamke wa Lapidoti, yeye alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa wakati ule, akakaa chini ya mti wa mitende wa Debora katikati ya Rama na Beteli. Haleluya! Israeli nzima ikipitia wakati mgumu, shida za ajabu, wameenelewa, wamenyanyaswa, wanaume wote wanafichama. Ukainuka mwanamke, mwanamke kwa jina Debora. Wapendwa, leo hii Kongo yetu hii, ukweli ni kwamba ni wanawake wenye wanaichukulia kwa mikono. Imekubaliwa kisha utafiti na kusemeka wazi ya kwamba 70% des ménages katika nchi hii zimeshikiliwa na wanani? Na wanawake. Wababa wamehama na kutoroka manyumba, wameenda Zaire, wameenda Province Orientale, wameenda Maniema, wameenda Kindu, wameenda wapi, ase wanatafuta maisha. Lakini ameacha mama na watoto ngapi? 6. Awalee peke yake, awalishe peke yake. Mama amka. Debora aliamka kisha miaka 20 ya mateso, watu wamefichama, watu wamekimbia, watu hawajui wafanye nini, wanaume kila mmoja kichwa ndani ya nini? Ya magoti, wamefichama. Lakini mwanamke akasimama.
Nimetaka nikwambie hata wewe inaomba ushimame kama Debora. Wakati mme wako haikuwa mesure ya kulisha jamaa, inuka na useme watoto wangu hawatalala njaa, nitawatafutia chakula. Haleluya. Wakati haikuwa mesure ya kulipa frais scolaire na frais académique, amka na useme nitajitupa huku na kule katika woga wa Bwana, na kwa jasho hawa watoto watasoma, kwa sababu kuna wakati kama ile. Nguvu za Debora ni gani? Ni nini iliyofanya ya kwamba Debora ainuke na ashimame na achukulie ile changamoto na kuifanya kuwa yake? Kitu cha kwanza katika maisha ya Debora, Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa nabii mke. Alikuwa nabii mke. En d'autres termes, yeye alikuwa mjakazi wa Bwana. Ni mke mwenye alikuwa amefahamu Mungu vizuri na Mungu alikuwa amemfahamu vizuri, na walikuwa wakati yeyote wakihusiana na Mungu. Kama nabii alikuwa akienda mbele za Bwana kumwelezea Bwana shida za watu wake, na Bwana alikuwa akimwelezea suluhisho kwa ajili ya mateso ya watu wake. Ni mwanamke wa maombi, ni mwanamke anayemjua Mungu, ni mwanamke anayemtii Mungu. Je, ni kweli unaweza kuwa mama wa habari njema, lakini je, wewe ni mwanamke anayejulikana na Bwana? Je, wewe ni mama mwenye anahusiana na Bwana? Dans une relation étroite à telle enseigne que Mungu anakupa ujumbe. Ni ujumbe gani wenye Mungu amekupatia kwa taifa lako? Ni ujumbe gani Mungu amekupatia kwa ajili ya jamaa yako? Ni ujumbe gani Mungu amekupatia kwa ajili ya mji huu? Ni ujumbe gani? Kwa sababu wengi wetu tunapoteza wakati katika maongezi ya maneno yenye hayatuangalii. Wengi wetu tunahesabu biashara na pesa, ni kweli ni maisha, lakini je, tuna wakati ya kuwa mbele za Bwana? Debora alikuwa mwanamke mwenye alikuwa na wakati mbele za Bwana mpaka Bwana akamchagua kuwa nabii. Je, we ni nabii kwa jamaa yako? Je, we ni nabii kwa mji huu na kanisa hii? Yaani unakuta ya kwamba sekre ya kwanza ya huyu mama alikuwa mjakazi wa Bwana. Siri ya pili ya Debora ni kwamba huyu alikuwa mama mwanamke wa kuheshimika. Mume wake anaitwa kwa jina la Lapidoti, lakini ukitafuta Lapidoti ndani ya Biblia hautapataka tena, bali na kuambiwa ya kwamba alikuwa mume wa nani? Wa Debora. Nimetaka niongee nanyi na kuambia kuna wanaume na wanaume. Kuna wanaume, usizani ya kwamba wanaume wote wenye wanavaa pantaloni wanaume, wengine ni vijana. Kuna wanaume wengine ni wanaume tu wa jina, wanamuita Kasereka, ni jina. Kitu kinachofanya mtu awe mwanaume wa kweli ni mtu mwenye anajua ya kwamba kula kwa jamaa yangu ni majukumu yangu, kuvaa kwa jamaa yangu ni majukumu yangu, kulalisha na kuikalisha jamaa yangu ni majukumu yangu. Ule ndio mwenye anaitwa mwanaume. Lakini mwingine ni kijana tu, ni kanaume, ama kwa Kiswahili ya kwetu hapa. Sasa unakuta ya kwamba Lapidoti hakuna kitu ingine yenye inasemeka, lakini alikuwa tu nani? Mume wa nani? Wa Debora. Nimetaka nikwambie we mwenye uko na kanaume munyumba, usife moyo, endelea kuwa mama na basi aheshimike kwa ajili yako. Haleluya! Alimlea, alijisoumettre kwake, alimtii, na ndiyo maana wanasema ya kwamba alikuwa mke wa Lapidoti. Hata kama mume wako ni mlevi, hata kama mume wako hajaokoka, hata kama mume wako hana kazi, hata kama mume wako ni hali gani, kubali ya kwamba yeye ni nani? Ni mume na ni kichwa cha nyumba. Lakini wewe kupitia uokovu wako na utakatifu wako na maombi yako ni vile ataokoka. Shida yetu ni mara nyingi kina mama mliookoka mna waume wenye hawajaokoka, mnajifanya kuwa wabaya nyumbani, kisha mnataka muonekane wazuri huku. Wataokokaje? Ndio maana waimbaji wengine wakasema hawataokoka, hawawezi okoka sababu ya tabia yako. Mama, kama umetaka aokoke, ndio maana taokoka ule, kama vile Mtume Paulo alivyosema. Wapendwa, alikuwa mke katika nyumba. Inamaanisha ya kwamba alijali nyumba yake, ijapokuwa alikuwa mama wa maombi, kijakazi wa Bwana, alijali mume wake, surema alijali pia watoto wake. Je, nikuulize, unajali mume wako kiasi gani? Na unajali watoto wako kiasi gani? Isitoshe, Debora mbali na kuwa kijakazi wa Bwana, mbali na kuwa mke wa heshima, mbali na hiyo aliinuliwa pour la première fois et je crois la dernière fois pia kukuwa juge, yani mwamuzi mwanamke. Fahamu ya kwamba hii société ya Israeli ni société yenye iko dominée na wanaume. Wanawake hawana nafasi, wanawake hawana sauti, lakini yeye kwa sababu ya nini? Moja, kutembea kwake na Bwana. Pili, mama mwenye heshima. Watu walimkubali kuwa nani? Kiongozi juu yao, na watu walimkubali kukuwa nani? Mwamuzi juu yao. Haleluya! Biblia inasema wazi ya kwamba watu walikuja toka Israeli nzima wakipanda kufika kwake ili afanye nini? Awaamue. Je, watu watafika kwako wapate suluhisho ya shida zao? Kwa sababu Mungu amekupa hekima, kwa sababu Mungu amekupa heshima vile vile, kwa sababu Mungu amekuinua, amekufanya kuwa centre ya solution ya maneno ya watu. Huyu mama alitanzua shida ya wababa wenye mandevu kufika hapa, ya wababa wenye tumbo kubwa kubwa kufika kule, lakini ni mama mwenye alikuwa suluhisho ya maisha yao. Je, wewe umekuwa suluhisho kwa shida gani? Nakumbuka mama yangu alikuwa conseillère principal ya trois chefs de chefferie. Trois chefs de chefferie. Yaani wakiwa na shida wanakuja kwake, wanamuuliza hekima, na kisha kesho wanaenda wanaikalisha watu, wanaleta solution. Itaonekana ni wao wenye walileta solution, kumbe ni mama mwenye aliwapatia mwelekeo. Nimetaka na wewe ukuwe mama mwenye utakuwa solution kwa maneno ya jamaa yako. Wakati wanaume wanagongana kichwa kule, wanarudia wanasema tunaenda kwa mama nani? Ni wewe mwenye unakuwa suluhisho. Elle était juge. Na juge kwa ile wakati ni même chose kama président de la République leo. Katikati ya mataifa, katikati ya taifa lenye hali heshimu wa mama, aliinuka na kukua kiongozi. Jambo la nne katika maisha ya huu mama, alikuwa mama mfanyakazi. Mama mfanyakazi wa ajabu. Ndio maana utakuta ya kwamba kwa verse ya 5 hapa wanasema ya kwamba alikuwa akihukumu watu chini ya mti wa mtende. Mti wa mtende wa nani? Biblia inasema mti wa mtende wa nani? Wa Debora, hapana wa Lapidoti. Hamjanisikia. Mti wa mtende wa nani? Wa Debora, si wa Lapidoti. Parcel mara mingi wanaitaka kujina ya nani? Ya Bwana. Lakini mara hii hapa inaitwa ya nani? Ya mwanamke. Hamujanisikia? Nimetaka nikwambie leo ya kwamba na wewe ukiinuka kutumika na kutumika kwa kweli, ni wewe utakayejenga familia, mpaka hata kama mnaandika barua ya parcel kujina ya baba, lakini ukweli mwenye alileta pesa ni nani? Ni wewe. Chini ya mti wa mtende, le palmier de Debora. Yani alikuwa amejenga. Imaginez-vous ile palmier kwa kukomaa na kukua nafasi yenye jugement itafanyika. Imepandwa wapi? Ni katika jangwa. Jangwa kwenye hakuna kitu kitakacho komaa, lakini yeye alikomalisha, akajenga nafasi yake, akajenga makao yake kwenye kila mtu angelikuwa iko nafanya reference. Anasema tunaenda kwa nani? Tunaenda kwa Debora. Lakini kabwana kamesahaulika, kamemezwa, lakini heshima yake inapewa tu ya Bwana, kwa sababu Debora alikuwa mwanamke anayefanya kazi. Mama, nimetaka nikwambie leo, acha kulialia. Acha kulialia. Inuka à l'occasion. Sema kama huyu analala, mi silali, ninaamka. Kama yeye ameshindwa, mi sijashindwa, nitatenda. Kama yeye hataweza, mimi nitaweza. Inuka, okoa mji.
Aliinuka huu mama kwa sababu alikuwa na Mungu. Aliinuka huu mama kwa sababu alipenda kazi. Aliinuka huu mama kwa sababu hekima yake ilivutia watu. Aliinuka na kuheshimika kwa sababu alikuwa mama mwenye alijua importance ya foyer yake. Wengi wetu mara nyingi tunataka tuonekane wazuri kanisani, lakini nyumbani hatujui kulea familia zetu. Nyumbani hatujui kujali nyumba zetu na parcela zetu zinafanana namna gani. Mvua inanyesha, erosion inataka peleka nyumba, mnaikala tu. Unasema basi na kabwana kenyewe gisi hakiko hapa tampi. Sasa acha nikwambie, ile nyumba ikianguka, yeye alishakaenda, ni wewe ndio mwenye utahangaika. Ni wewe utahangaika na wale watoto. Wanaume wenye hawana responsibility wako haraka kukimbia. Ase ninaenda tafuta kwanza maisha, ninaenda Idou. Idou ndio kwenye alizamia mufore. Na viazi hayatumaka, na ndizi hayatumaka, na upunga hayatumaka, ni miaka 4 iko kule. Sasa wewe unalimaka ya namna gani? Wengine walienda nyuma, saa hizi tumeona mandizi zinafika, ya kwako ni ya wapi? Ukweli ni kwamba amekimbia responsibility. Sasa wewe chukua responsibility. Wapendwa, huu mama aliinuka kwa wakati, lakini anainuka kwa wakati ya magumu, anainuka kwa wakati wa magumu. Na jambo la tatu nimetaka nikwambie, mama mwenye atakayechukua majukumu na kupambana na kukabiliana vile inavyofaa katika changamoto za nyakati. Kitu cha tatu ni mama mwenye atakaye decide kuleta solution kwa problem. Yaani ni mama mwenye anakubali, anasema mimi sitafunga mikono, bali na kusema nimeinuka, niko tayari moralement, sasa naingia na action. Shairi la 6 na kuendelea. Shairi la 6, huu mama si kama wamama wa Kongomani wenye wanatabia tu ya kusema maneno yasiyoendelea. Maire de la ville hakufanya hii, bourgmestre hakufanya hii, chef de quartier hakufanya hii, pasteur hakufanya hii, mume wangu hakufanya hii, beau-père hakufanya hii. Sawa, unasema maneno yasiyoendeka, lakini unafanya nini kuyahusu? Unafanya nini kwa kuyabadilisha? Huyu mama akishafahamu ya kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana, akishafahamu ninajua kutumika, akishainuliwa kukuwa kiongozi, jambo la tatu ni mama mwenye aliweka mikono yake katika matope kwa kufanya maneno yafanyike. Elle met ses mains dans la pâte na anasema saa hizi une solution doit être trouvée et maintenant. Ndio maana ataita wanaume. Anaita mwanaume mwenye aliona ya kwamba huyu plus ou moins anafahamu maneno na na akili na na usujaa, anaitwa Baraka. Anasema kuja hapa. Baraka kuja. Baraka, nina neno kutoka kwa Bwana kwa ajili yako. Bwana amesema inuka na uende. Ni wewe utakayefanya nini? Utakayeokoa hawa watu kutoka kwa mikono na taabu ya nani? Ya Sisera na Yabini. Amka, tayari Bwana amekupatia hawa maadui. Sikia vile anavyoongea huu mwanamke akishamuita Baraka. Shairi la 6, akatuma. Inamaanisha alikuwa na wanani? Na wafanyakazi. Akatuma wamesaje kwa nani? Kwa Baraka. Akaita Baraka. Mama, eske uko na nguvu ya kuitisha wanaume wafike kwako? Et puis si mwanaume n'importe lequel, mwanaume kabisa wa kweli, unatuma kama ni watoto yako, kama ni nani, sasa enda uniitie fulani afike hapa. Na anafika. Jeuri anaweka pembeni, kiburi anaweka pembeni, anafika mbele ya mama, mama mwenye heshima, mama mwenye hekima, mama mwenye moyen, mama mwenye ana neno la kusema na wanaume wanasikia. Baraka akakuja. Alipofika akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli hakukuagiza akisema kwenda na kukusanya kwa kilima cha Tabori na kuchukua pamoja nao watu 10,000 wa wana wa Naftali na wana wa Zebuloni? Nami nitaokota kwako kwa mto wa Kisioni Sisera jemadari na jeshi la Yabini. Anamwita Baraka anafika anasema, Baraka, Bwana amesema hivi, wewe enda ufanye recruitment ya jeshi na uongoze ile jeshi, na Bwana atakupatia maadui wenye wametutesa. Sikia mwanaume kitu yenye anasema, umepotea mama, si mimi. Eti mimi niende ni recruter armée, ni former armée, niende nipigane na nani? Na Sisera. Sisera mwenye iko na 100 chars de combat. Ha? Ile haitawezekana. Hii haiwezekani. Mwanaume anaanza fanya nini? Anatetemeka. Kisha discussion ndio mwanaume anasema sawa, kama ni kwenda omwe ukue mbele, mimi nikuwe nyuma. Kama ni kwenda heri ukue mbele, twende pamoja. Sikia jibu yenye anampatia, anasema okay, pas de problème, tutaenda na vita tutaipiga na ushindi utakuwa, lakini utukufu hautakuwa wako, kwa sababu utukufu Bwana atakuwa ameleta hii jeshi kwa mikono ya nani? Ya mwanamke. Haleluya! Wakati wanaume wanaporudi nyuma, wamama na wasii, simameni mbele, okoeni watu. Hautaenda kupigana kama vile Debora alifanya, lakini shinda chini ya jua. Ukipigana ukiuzisha, unapata 0.5 ya kukulisha watoto wako. Hautaenda vita, lakini shinda kule kwa kazi kwenye unashinda. Usikuwe mama wa kufunga mikono, unakaa unalia tu, ase toya dolari imepanda, ase basi hii ni nini hii COVID itatumaliza, sijui hii hali ya umaskini itatumaliza. Na kweli itakumaliza ukibaki pale, itakumaliza. Mama akisha tafuta uso wa Bwana, anapata jibu toka kwa Bwana, anamobilize ekipe ya watu watakaoenda piga vita. Ukisoma chini utakuta ya kwamba hakukuwa jeshi katika taifa la Israeli kwa ile wakati, lakini huyu mama ndio mwenye anamobilize recruitment, wanaume wanashimama 10,000 na wakaingia katika vita. Ukisoma shairi ya 14, tusome pamoja shairi ya 14. Unasikia sasa wamefika kwenye vita na wanaume 10,000. Sasa kufika shairi la 14 kufika 15, sikia kitu yenye Debora sasa, komandata wa jeshi, general mwanamke, anasema Debora akamwambia Baraka, amka, maana siku hii ndiyo siku Bwana aliyotia Sisera katika mkono wako. Amka. Recrutement imefanyika, formation imefanyika, deploiement sur terrain imefanyika, lakini bado wanaume wanafanya nini? Wanatetemeka. Mpaka mwanamke anasimama anasema, we acha usingizi, simama, enda sasa katika. Akaacha 900 chars de combat, akaacha punda yake, anasema punda haikimbii mzuri, anachapa na miguu. Alipokimbia, si mnajua kwenye aliishia? Kwa nyumba ya nani? Ya mwanamke mwingine anaitwa nani? Alipofika kule alikaribishwa na nini? Na maziwa mazito. Jamaa roho kla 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 kla, amechoka, maziwa akakunywa, kisha wanampatia kitanda alale, na kumbe njo kitanda ya nini? Ya safari na ya kuku. Kila mara huwa ninaambia wanaume wenye wana tabia ya kukula chakula bila kuuliza kimetoka wapi, utakufa. Nikiongea na wanaume kila mara huwa ninawauliza, ukifika unafungua hivi kibakuli unakuta kuna nyama ya kuku na we uliacha 3000 francs ya ration. Eske 3000 inanuaka kuku? Kisha we ule unaanzana na kubwa ugali unafanana mlima wa Kilimanjaro, unasaka bila kuuliza kama kuku ilitoka wapi. Utakula kuku yenye itaongea kwa tumbo yako. Sisera maziwa anakunywa, kitanda analala, haujui unalala kwa nani. Na ule mwanamke akamsaidia akasema, we enda mzuri, umetesa wengine. Ba! Nimetaka niseme nini siku ya leo? Lazima tuamke. Les défis qui sont là tuzichukulie kwa mikono pamoja na Bwana, na Bwana atatupa ushindi.
Si wakati leo wa kubaki nyuma na kulia. Si wakati leo wa kubaki nyuma bila decision. Si wakati leo ya kusema sema tu na kuongea ongea tu. Ni wakati ya kuamka na kusema ya kwamba solution ya jamaa yangu, ya watoto wangu, ya mume wangu, ya nchi yangu ni mikononi mwangu. Kama wengine wanalala, wewe uamke. Kama wengine wanalia, wewe upanguze machozi. Kama wengine wanabaki nyuma, wewe ukue mbele, kwa sababu ni wewe utakaye adresse changamoto. Debora aliadresse hizi changamoto na Israeli ilipata uhuru. Na wewe simama, jamaa yako ipate uhuru wa kiroho, ipate uhuru wa kipesa, upate uhuru wa kimapato, kwa sababu ukisimama pamoja na Bwana utafanya makuu. Acha Bwana akuwezeshe usimame kama Debora kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa kuongoza manyumba zetu, kwa kuongoza kazi zetu, kwa kuongoza nchi kama muji. Bwana, tunakuomba ututakase na utusafishe na damu yako. Acha hiyo nguvu iwe ndani mwetu. Acha hiyo nguvu ibadilishe majamaa zetu. Acha hiyo nguvu ibadilishe wake wetu na ibadilishe wamume ambao umetupatia, watoto wetu wabadilike na nguvu ya wokovu ambao umetuletea. Tosha oga ndani mwetu. Shetani akiinuka upande zote, sisi tuna nguvu na kumfukuza kwa jina la Yesu. Hivi tunakuomba Mungu tuwezeshe kila mmoja anayekuwa hapa, ikiwa alikuwa amekuwa na découragement, ninakusihi Mungu usimamishe. Ninakusihi utuwezeshe Bwana, kwa sababu tunakuwa na oga sisi wanawake, lakini tunajua pamoja na wewe oga haiko, kwa jina la Yesu. Badilisha manyumba zetu ikiwa na shida, badilisha watoto wetu wakiwa na shida, makazi zetu ikiwa na shida, utupatie ushindi Bwana, hivi ulivyompatia Debora ushindi. Asante kwa neno lako. Mtumishi wako tunamwombea, umupe tena nguvu zaidi na muwezeshe katika huduma wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba, amen.